Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, hii ni lugha yako ya mbinguni, na mimi ninaimba, na mimi ninaimba. Yupo Mungu mbinguni, sikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi. Yupo Mungu mbinguni,
Alafu endelea kutamka maneno haya, Yesu naomba ongezeke ndani kwangu. Alafu haya maneno endelea kutamka. Kuna jambo nimesikia moyoni mwangu, Roho Mtakatifu akinisikizisha kwamba wakiniruhusu niongeze ndani mwao, wakiniruhusu niongezeke ndani mwao, nitaongezeka. Wasiponiruhusu sitaongezeka. Najaribu kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana yake, akaniambia nataka niongezeke ndani ya hii nafsi, alafu ugonjwa iondoke. Rabushaka, maanisha, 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 maanisha. Nasema hivi, tamka neno hili, Yesu naomba ongezeke ndani yako. Nilichosikia ndani, Roho Mtakatifu ananiambia, wakiniambia wakiwa wamemaanisha ndani ya sakafu ya mioyo yao, nitaongezeka ndani mwao, alafu ugonjwa haitakuwa na nafasi, ugonjwa haitakuwa na nafasi. Na kuna watu wataanza kufunguliwa hapa, ugonjwa haitakuwa na nafasi. Naanza kuona mmoja ambao pressure inapisha, Yesu aongezeke ndani yake. Naanza kumwona mtu ambao kisukari inapisha, inapisha, Yesu aongezeke ndani mwake. Naanza kumwona mmoja ambao maumivu kwenye magoti yanatoweka, yanatoweka, yanapisha, Yesu aongezeke kwenye hiyo miguu. Rabosaka, ongeza tena hiyo sauti, Yesu ongezeka ndani yangu. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Kuna mwingine atasikia kupiga nduru kusema Yesu. Ndio, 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 ndio. Watumishi saidieni watu wenye watoto. Ripa papa seke. Mpasa sauti yako ndio miujiza yako leo. Hiyo Yesu ongezeka ndani yangu ndio miujiza yako. Hiyo Yesu ongezeka ndani yako ndio uponyaji wako. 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 Kuna mtu anaondolewa dhiki, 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 dhiki. Alipomaanisha kwamba Yesu ongezeka ndani yangu, naona anaondolewa roho ya dhiki, roho ya dhiki ndani yake, roho ya dhiki ndani yake, roho ya dhiki ndani yake. Wakati mwingine amemaanisha Yesu ongezeka ndani yangu, namuona mwingine anatenganishwa na madhabahu ya kwao, madhabahu ya kwao. Na huyo mtu atanyanyuliwa kwenye viti, atanyanyuliwa na malaika kwenye viti, anatenganishwa na madhabahu ya kwao, anatenganishwa na madhabahu ya kwao. Piga kelele, sema ongezeka ndani yangu Yesu, ongezeka ndani yangu Yesu. Ndio, ndio, ndio. Malaika niletee huyo mtu anayeteswa na madhabahu ya kwao, na madhabahu ya kwao, kule kijijini, kule kijijini, kule kijijini. Huyo madam, huyo mama anasumbuliwa na hiyo madhabahu, huyo madhabahu, ndio, hiyo madhabahu inavunjika. Haya, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Ni malaika anakutoa kwenye hiyo madhabahu, ni malaika anakutenganisha. Naona mwingine anatolewa kwenye mizimu, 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 mizimu. Walete watu huko mbele, mizimu, mizimu, mizimu. Naona madhabahu imekamata roho ya mtu, imekamata nafsi ya mtu, imekamata nafsi ya mtu. Naona mtu anatenganishwa na madhabahu, madhabahu, ili Yesu aongezeke kwake, ili Yesu aongezeke kwake. Naona familia moja inatenganishwa na madhabahu, na madhabahu. Piga kelele, Yesu ongezeka kwangu, ongezeka kwangu. Yuko wapi mtu mwenye imani apige kelele aseme ongezeka kwangu? Ndio, ndio, tena tena, bado bado. Naona watu wawili ndio wamemaanisha, watu wawili ndio wamemaanisha Yesu ongezeka kwangu, ongezeka kwangu. Kuna mwingine anasema Yesu ongezeka kwangu, roho ya madeni inaondoka, inaondoka. Maumivu anamwachia kwenye mgongo, maumivu anamwachia kwenye mgongo. Rapa, rapa, rapa. Saidieni huyo mama mtoto. Sikia, sijasikia mtu aliyemaanisha kwamba Yesu ongezeka ndani yangu, hiyo ugonjwa iniachie. Kwa nini unabania hiyo sauti? Kwa nini usipige tu kelele Yesu aongezeke kwenye nafsi yako? Kuna mwingine Yesu anaongeza amani, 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 amani. Naona huzuni inaondoka, naona huzuni inaondoka, naona roho ya huzuni inamwachia huyo mama, inamwachia huyo mama, inamwachia huyo mama. Naona roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya huzuni. Naona mwingine amejeruhika, amejeruhika, hilo jeraha linaondoka. Rapa, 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 rapa. Wakati mbingu imefunguka namna hii, namwona mtu ambaye anatenganishwa na madhabahu ya kwao, Lakini tatizo yeye ndiye hajafungua moyo. Mungu angeshamfungua kwenye hiyo madhabahu. Weka mikono juu. Yes. Na wahitaji hawa watu watatu tu. Funga macho yako, inua mikono juu zaidi. Hawa watu watatu wanaitenganishwa na vita ya madhabahu ya ukoo. Vita ya madhabahu ya ukoo. Wako watatu. Vita ya madhabahu ya ukoo. Vita, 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 vita. Vita ya madhabahu ya ukoo. Vita ya madhabahu ya ukoo. Vita ya madhabahu ya ukoo. Anashambuliwa kwenye ulimwengu wa roho akiwa amelala usiku, akiwa amelala usiku. Mwingine anatumikishwa kwenye makaburi, mwingine anawekwa kwenye makaburi, mwingine anaota anaongea na watu ambao wameshakufa. Maana yake madhabahu ya kwao inamtumikisha. Haya, malaika, naomba huyo mtu wa kwanza, naomba mlete huyo wa kwanza, mlete huyo wa kwanza, mlete huyo wa kwanza, mlete huyo wa kwanza. Kwa sababu ya watoto wake. Kilio kimesikika kwa sababu ya watoto wake. Kilio kimesikika kwa sababu ya watoto wake. Na muona mwingine vita vimeinuka kwenye eneo la ndoa, na huyo yuko mkono wangu wa kulia kwenye lango la ndoa, kwenye lango la ndoa. Hiyo ukuta mliomwekea huyo mama, haya pisha sasa, saidia hiyo miwani kwenye eneo la ndoa. Mwingine yuko pale karibia na nguzo ya pili, karibia na nguzo ya pili. Malaika mlete huyo mara moja, kimbiza huyo, kimbiza, mnyanyue mara moja, mnyanyue malaika mara moja. Nasema achiliwa, nasema achiliwa, nasema achiliwa, nasema achiliwa, nasema achiliwa, nasema achiliwa, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa kwenye eneo la ndoa. Kwenye eneo la ndoa, nasema achiliwa, nasema achiliwa, nasema achiliwa. Mwanamke, mwache huyo mwanaume wake, mwache huyo mume wake kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, nasema achiliwa, nasema achiliwa. Jesus. Yo, yes. Angalia hiyo nyota yako, hiyo nyota yako, hiyo nyota yako, hiyo yushe, hiyo yushe, hiyo yushe, hiyo yushe, hiyo yushe. Nasema achiliwa, nasema achiliwa, nasema achiliwa. Iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo. Ewe bibi kizee uliobadilisha sura yake, uliovalisha matope kwenye ulimwengu wa roho, uliomvalisha matope kwenye ulimwengu wa roho, nasema mwachie, nasema mwachie moja, nasema mwachie mbili, nasema mwachie tatu. Go, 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 go. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty name of Jesus. Hiyo nyota yako wanataka kuitolea kafara, wanataka kuitolea kafara kwa sababu ya ubilionea uliowekwa ndani yako. Mighty name of Jesus. Naomba nikukaribishe kwa unyenyekevu ukae kwenye nafasi yako. Thank you. Kwanza mpe Yesu utukufu kwa ajili ya wana maombi na wahudumu. Kutokana na vitu nilionyeshwa hapa, mnajitahidi kweli kweli, na Mungu azidi kuwaimarisha. Yaani hiyo nimeongea sio kwa sababu naogopa. Tuheshimiane, kazi ya Mungu isonge mbele. Na wewe muumini huko huko, ukishaona Mungu amekupa neema ya utumishi ndani yako, kuna mtu ndani yako pembeni yako anahudumiwa, so unakaa mbali. So furahi. Wewe ndio unanuna ndugu uzeeke. Chini Mungu. Hizi siku zilizobaki from leo na kuendelea mpaka Jumapili kitaeleweka. Ndio maana kuna watu bado hawanielewi. Nikikusomea ile andiko utajua kwa nini nakuwa mkali kwenye madhabahu.
Hakuna mtu mpole kama mimi. Mamangu marehemu kabla hajafariki mwezi uliopita, kuna jambo moja aliniambia akiwa hai hospitali ya Serena, akaniambia, mwanangu, jitahidi basi uongee. Sasa wale wa mama zangu wanaelewa na wale wa baba zangu ambao umri umesogea, nina maana gani? Sisi vijana, wewe nyamaza tuendelea kujiuliza na alikuwa anamaanisha nini? Mwanangu, jitahidi basi uongee. Yaani soma bado. Hakuna mtu mwoga kama mimi, lakini kishafika hapa, ngoja nisome ile andiko. Mtu huyu anaye mwenye uhitaji wa kuponya hilo tatizo la uvimbe, awe ndugu yako, chomoka kwa spidi. Awe ni wewe, awe ndugu yako. Fungua kitabu cha Yeremia wakati anakuja. Yeremia 48:10, ili upate majibu kwa nini sitaki kufanya kazi ya Mungu kwa roho ya konokono. Alafu usome hiyo Yeremia 48 mstari wa 10 kwa sauti. Kila mmoja hakikisha umepata ndio useme amen. Maana kuna watu hapa ni wategaji, utafikiri hapa kuna kware. Kwa kanisani hamna kware. Sema amina. Kuna neema ya maombi na kufunguliwa na kuponywa na kubarikiwa. Sema amina basi. Kitabu cha Nabii Yeremia 48. Go. Upande huu wenyewe tokea hapa kwa mtumishi mpaka kule mwisho, wale watumishi kule nyuma. 1 2. Okay. Okay. Nani amepata jibu hapo? Hakuna mtu aliyopata jibu? Ha? Ala, soma hicho kipengele B. A. Sorry, A. 1 2 go. Basi alaaniwaye afanyaye kazi ya Mungu kwa hiyo wewe unataka nilaaniwe na Mungu? Shindwa pepo. Sitaki laana na Mungu. Sema amina. Ndio maana ukiona na kwa cha, manake ni kwamba najaribu kukwepa laana kwa Mungu. Halo. Wangapi sasa ameelewa kwa nini natamani kila mmoja awe moto moto? Wangapi ameshaelewa sasa? Kwa hiyo sasa hivi hautalaumu tena. Hautalaumu tena eh? Kwa hiyo na wewe ikifika muda wa kutumika utatumika, si ndio eh? Tumika laana ya Mungu isikukute katika jina la Yesu. Tumika laana ya Mungu isikukute katika jina la Yesu. Sihitaji laana ya Mungu kwenye nyumba ya Bwana. Sihitaji laana ya Bwana kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Sihitaji laana ya Mungu kwenye kanisa la Bwana. Sihitaji laana ya Mungu kwenye familia yako. Nahitaji baraka za Bwana itawale kwenye nyumba ya Bwana. Nahitaji baraka za Bwana itawale familia yako. Ayayayayayayaya. Nahitaji baraka za Bwana itawale afya yako, itawale uchumi wako, itawale ndoa yako. Hawako wapi wanayenielewa hapa? Baraka za Bwana itawale kwenye kanisa. Sema amen. Wow! Sema haleluya. Haleluya. Hello. Hello. Baraka itawale kwako katika jina la Yesu. Baraka za Mungu itawale kwako katika jina la Yesu. Laana sio sehemu yako katika jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu ya familia yako katika jina la Yesu. Kukataliwa na kupingwa sio sehemu yako katika jina la Yesu. Haujanielewa? Vita unayepambana navyo sio fungu lako, sio fungu lako. Fungu lako ni ushindi, fungu lako ni ushindi. Wako wapi anayesema fungu lako ni ushindi? Wasimame wapige kelele. Wako wapi anayenielewa? Waseme fungu langu ni ushindi. Hebu zungusha mikono yako, alafu unapiga fire ya ushindi. Zungusha, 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 kila moja zungusha.
Sema ya ushindi. Na kutabiria Mungu akufanye kuwa mshindi katikati ya vita unayepambana nao. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nashukuru ka. Haleluya. Yaani kwa Yesu natakiwa uwe kichaa kichaa, mazima mazima. Sema amina. Amen. Mungu hawezi kukupa cha kwako kilichokamilika kama wewe hujakaa mkao ya kudai kilichokamilika. Yaani umekaa umepoa poa na Mungu mwenyewe hajapoa. Hello. Wangapi ni mara ya kwanza kuja siku ya leo? Namuomba huyo mtu ana ndugu yake anasumbuliwa na tatizo la uvimbe. Sijasahau. Silete kasirani, nyanyuka. Ndugu yako ana shida ya uvimbe. Wow. Kwa hiyo ikifika saa 10 alfajiri na dakika 35, ukikosa amani ya usingizi, usitafute pepo. Sisi ndio tunaagiza malaika ikukoseshe usingizi. Uje kwenye Morning Glory ukutane na haki yako katika jina la Yesu. Baba nafikiri natania. Waulize usharika wa Makuna pale kwa Sadala. Niliwaambia ikifika saa 8 na dakika 55 usiku wa manane, tawaagiza malaika awachape viboko vitandani mwenu. I'm telling you, nakwambia ukweli. Ilipofika saa 8 dakika 55 usiku, watu wanashangaa wanatandikwa viboko kitandani, na anayeanzwa ni baba. Alafu mama anatandikwa tu shafu moja, nyamaza wewe, nenda ibadani. Baba yeye anatandikwa viboko. Mpaka baba anasema mke wangu mbona hizi viboko? Anawasha taa, akiwasha taa ndio inazidi, anatandikwa. Anatandikwa. Akasema ule mtumishi fire fire amesema usipokuja kwenye maombi na waagizia bakora ya malaika, twende mume wangu. Walipokuja, nataka nikwambie, walikutana na miujiza yao ya kupandishwa cheo kazini walikoajiriwa. Waulize walimu wanaopiga wanafunzi wa science, maana yake ni kwamba nataka kesho kutwa ampate daktari bingwa bora. Na mimi ukiona nahitaji Mungu akutembelea hapo nyumbani kwako, maana yake ni kwamba nahitaji nimpate mwana maombi ya familia au mtumishi aliye bora kwenye ngazi ya familia. Sema amina. Ina mikono juu. Na uliokaa, elekeza mikono yako huko kwenye madhabahu. Sema, ewe ukuta wa uvimbe. Kwa sauti, ewe ukuta wa uvimbe. Nataka moto ipite ndani ya hiyo uvimbe mahali alikomaanisha huyu mama na huyo ndugu yake alipo, atafunguliwa. Kuna nguvu itamshukia hapa. Wakati unaita hiyo moto ikayeyusha hiyo uvimbe, itamshukia huyo mama hapa, na hiyo nguvu itakamshukia ndio inamponya ule ndugu yake. Sema, ewe ukuta wa uvimbe, yeyuka kwa moto, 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 yeyuka kwa moto. Ewe uvimbe, mwachie huyo ndugu yake, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Fire! Might, might, ng'oka, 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 ng'oka. Sema uvimbe, get out. Hello. Baada ya semina ya Mlima City au Milimani, takuwa na kongamano la ukombozi hapa hapa. Kuna vitu vyako inahitajika ikombolewe ndani ya siku 5. Ikombolewe afya yako ndani ya siku 5. Ikombolewe uchumi wako ndani ya siku 5. Ikombolewe ndani ya siku 5. Ikombolewe ndani ya siku 5.
Amen. Sasa tatizo ni kwamba hii sehemu ikiisha,
maana yake misioni ni kwamba kalenda yao inaisha.
Hivi kweli huku
Ninaona kama atakosekana mtu atakayesema hiyo kongamano mimi mwenyewe nitagharamikia. Jumapili kama mbili nilikuwa natoka Moshi na kuja hapa asubuhi. Siku moja karibia nipambane na vibaka. Ghafla mmoja akasema huyo ni mchungaji, tunaona ana nywele nywele, mwacha aenda akatuombee ili tupate nguvu ya kuwakaba watu. Akasema kibo cha Yesu wangu. Najonga yeye basi naye, kumbe yelo mchungaji lenyewe. Haleluya. Na hapa ishivyo Mungu ndani ya mwezi huu, kama Mungu amenipa mzigo ya kufunga bila kunywa maji, bila kuruhusiwa hata kula chakula masaa 48, nitaondoka na cha kwangu kwenye hii madhabahu kupitia kwako. Na nikiondoka na baraka zangu kwenye hii madhabahu, usiulize baraka namna gani, lazima na wewe uzidishwe na uongezwe zaidi katika jina la Yesu. Mwambie mtumishi amesema wewe ni rafiki wake. Mwambie sio mnafiki. Alafu amwambia najua kanisani unapendwaga, lakini kufanywa rafiki sio rahisi. Haleluya. Yesu wangu ndani ya moyo wangu akufanya rafiki yake wa kweli. Ndio maana yangu nasema Yesu wangu akufanya rafiki wa kweli, asio kuchoka uwe na chochote, asio kuchoka usikuwe na chochote, akufanya rafiki wa kweli. Sema haleluya. Somo letu linasema ijue tafsiri ya ndoto mbaya inayonifadhaisha moyo wangu. Wangapi ni mara ya kwanza kuja? Mungu abariki sana. Naona umeongezeka leo. Yaani Morning Glory umeongezeka, alafu leo kwenye seminar umeongezeka. Mpe Yesu utukufu. Nataka siku pasta Edwin akiimbisha ile wimbo la kwamba uongezeke, na wewe maanisha, maana kuna vitu vinatendeka kwenye hiyo wimbo. Sema amina. Usifikiri ule mwimbaji aliimba tu hivyo hivyo, hapana. Kuna vitu vyake Mungu alitamani aongeze ndani yake. Haleluya. Wangapi ni mara ya kwanza kuja? Ina mkono juu. Jesus. Shusha. Ina mkono, nishukuru tu kwa ajili yako wewe ambao ni mara ya kwanza kuja. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watumishi. Asante kwa sababu ya huyu baba yangu aliyokuja leo. Asante kwa ajili ya huyu mama yangu aliyokuja leo. Asante kwa ajili ya dada yangu aliyokuja leo. Asante kwa ajili ya kaka na ule mdogo wangu na ule mtoto mdogo aliyokuja leo. Nina neno la kinabii juu yako wewe uliokuja leo. Mungu afute historia mbaya kwenye maisha yako, alafu natabiri malaika andike historia ya heshima kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea na imekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Barikiwe sana, mpe Yesu utukufu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo somo letu linasema nijue tafsiri ya ndoto mbaya inayenifadhaisha moyo wangu. Na nikasema siku ya kwanza kwa faida wale ambao kuwepo, ndoto ni nini? Nikasema ndoto ni mlango wa kuruhusu Mungu azungumze na mtu. Na nikasema pia kwa faida wale ambao hawakuwepo, ndoto ni nini? Nikasema ni mlango wa Mungu hupitisha ujumbe ndani ya mtu. Narudia kwa faida ambao hawakuwepo jana na juzi. Nikasema ndoto ni mlango ambao Mungu hupitisha ujumbe ndani ya mtu. Na nikasema pia ndoto ni nini? Nikasema ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuzungumza na mwanadamu. Haleluya. Na nikasema pia jibu la pili ndoto ni nini? La tatu, jibu la tatu, ndoto ni njia mojawapo ya shetani naye hupitisha uharibifu ndani ya mtu. Na leo nataka tuanzie hapa. Andika pointi yako. Kuna aina tatu za ndoto. Haraka haraka andika. Maana nataka leo tutumie muda mrefu kuomba sana na watu watafunguliwa hapa isivyo ya kawaida. Hali ya hewa itapendeza muda si mrefu. Sema amina basi. Kuna aina tatu ya ndoto. Number 1, ndoto kutoka kwa Mungu. Kuna aina tatu za ndoto. Na katika hizo aina tatu za ndoto, namba 1, ndoto kutoka kwa Mungu. Namba 2, ndoto kutoka kwa shetani. Namba 3, ndoto kutoka Kwa mwanadamu. Kimeeleweka kanisa la Bwana? Kuna ambao hajasikia nirudie. Hatutaki kumwacha mtu Misri. Kuna ambao hajasikia anyoshe kidole nirudie. Narudia, asante. Kuna aina tatu za ndoto. Namba moja, ndoto kutoka kwa Mungu. Namba mbili, ndoto kutoka kwa shetani. Namba tatu, ndoto kutoka kwa mtu mwenyewe. Naamini umeelewa hapo. Naamini umesikia hapo. Tuanze na ndoto kutoka kwa Mungu ikoje? Halo? Halo? Tuanze na ndoto kutoka kwa Mungu ikoje? Ndoto kutoka kwa Mungu haimkoseshi mtu amani.
Toningo, umesikia? You see? Say yes. Ndoto kutoka kwa Mungu haimkoseshi mtu
amani, ila inampa mtu amani, inampa mtu kuenjoy, kuifurahia. Sema tu hivyo hivyo Kichaga, kuenjoy. Mwambie mwenzako kuenjoy. Hiyo ni ndoto kutoka kwa nani? Kwa Father of God. Sema atonimo. Sema nimesikia. Na ndoto kutoka kwa shetani inamhudhunisha mtu, inamkosesha mtu amani. Umesikia? Ndoto kutoka kwa nani? Kwa shetani inamkosesha mtu amani. Kwa mfano, ndoto kutoka kwa shetani, unaweza ukaota kuna mtu amefariki na hujaona sura yake, ila kuna mtu amefariki huko kwenye msiba, lakini hujaona sura yake. Hiyo ndoto inakupa amani au inakukosesha amani? Sema kwa sauti, hiyo ndoto inakupa amani au inakukosesha amani? Inafanyaje? Inakukosesha, inakukosesha. Ndoto ya kuota kuna mtu amefariki na hujamuona inakukosesha nini? Hiyo ndoto haijatoka kwa nani? Imetoka kwa nani? Asante sana, kimeeleweka. Lakini mfano mwingine wa pili, umeota ndoto, umebarikiwa, alafu ukasikia amani moyoni mwako. Hiyo ndoto wewe na uhakika imetoka kwa nani? Wow. Imetoka kwa Mungu. Na ndoto kutoka kwa mwanadamu, kwa mfano, unaota ndoto alafu unakuwa mpumbavu, unasema ni ndoto yangu tu. Mwambie mwenzako na huko mojawapo unayotaka ndoto alafu nasema ni ndoto yangu. Mwambie wewe ni mpumbavu. Sawa sawa na Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Sasa unaniangalia bado hujaandika na kufungua yope. Oh. Mhubiri 5:3. Ndoto kutoka kwa mtu manake ni mpumbavu, mtu anapuuzia. Yaani mpumbavu manake ni mtu anayepuuzia. Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 3. Mstari wa 3. Mstari wa 3. Kama umefika sema amen. Umeshafika? Wow, thank you. God bless you so much. Say thank you. Haya, toni mosinano. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. 1 2 go. Haleluya. Ndoto zinazoziota lazima kuwepo na reason, lazima kuwepo na sababu. Mwambie mwenzako kila ndoto unayoota kwa sauti, kila ndoto unayoota ina sababu. Acha kuwa mpumbavu wa kupuuzia ndoto unazoziota, alafu nasema ni ndoto tu. Si rahisi sana mtu akupe tafsiri ya ndoto, ila ni rahisi mtu akuhadithia alichokiota. Hujawahi ona unamwambia mtu unamhadithia ulichokiota, Nimeota nimeng'atwa na nyoka. After kung'atwa na nyoka, mguu ikauma. Naye anakwambia, yani na mimi naotaga hicho hicho. Maana yake badala akupe tafsiri ya ndoto, naye anageuka na kusaidia kukuhadithia. Halo. Tena kabla hujamaliza anakwambia nyamaza kwanza, alafu taendelea na kwako baadaye. Mimi naotaga nakula nyama kwenye ndoto alafu nafurahi, maana mimi kwetu ni mchicha tunapigaga tu mwaka mwisho. Halo. Ameweza kushtuka hapo. Umekucha. Haleluya. Ni kama ule mama mmoja akasema nimeota niko kwenye buffet, kwenye foleni ya buffet. Niko na shoga wangu, akasema anaenda kwenye sherehe, anapokea madikodiko. Sasa mimi mwenyewe nimekuwa mshamba wa kiroho sababu nimeokoka mpaka nimepitiliza mlangoni. Nikamuuliza madikodiko ni nini? Akasema na wewe mchungaji umekuwa mshamba. Madikodiko manake ni vitu vizuri vizuri. Halo. Akasema ameota yuko na shoga wake, rafiki yake, yuko kwenye sherehe, anapokea ile chakula kwenye sinia. Alafu alipoota kwenye ndoto yule rafiki yake anamlisha nyama. Alafu akaamka amekaa asubuhi, akapigiwa simu na ule rafiki yake, akamwambia shoga, naomba nisindikize kwenye sherehe. Akamwambia twende. Walivyoenda akaiunga foleni ile ile ya kupokelea yale madikodiko. Alafu akakutana na ile ile sinia, akakutana na ile ile kinyago ya nyama. Subiria alichokisema. Alikosa amani ghafla, akamwambia ule shoga wake, mchawi mkubwa, sitaki hiyo nyama. Alipokataa, yule rafiki yake alichukia akaondoka kwenye sherehe. Kwa nini? Ilipangwa mauti ya kumuua yeye kupitia njia ya chakula. Mwangalie mwenzako, mkodolee macho, kodo kodo. Alafu mwambie, nikwambie kitu. So kila chakula unachokiona ni kizuri. Inaweza ikawa ni kitamu lakini sio kizuri. Mengine imebeba mauti ya kukuangamiza. Mwambie take care. Mwambie uwe makini. Sio kila chakula tu unabukia. Si usema amina kama amekuelewa. Halo. Maana yake kuna uharibifu shetani alipanga kukiua alichokibeba. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa damu na nyama alipomkatalia ile chakula alikimbia kwenye sherehe. Kwa sababu adui alipanga uharibifu kupitia ule rafiki yake aweze kuondoa uhai wake.
Roningo. Mmesikia? Sema haleluya. Wale cha ajabu ananipigia simu anasema mtumishi. Sasa unajua kule redioni huwezi kujua nani amekupigia simu nani hajakupigia.
Anakuambia mtumishi, yani nimeota alafu baadaye nilifurahi kwa sababu ni mwaka wa 6 tumefunga ndoa na mume wangu, sijawahi kutolewa out ya nyama choma. Nikamwambia so, akasema nilipoota hiyo nyama ya choma na ila, nikasema asante Yesu, ufalme wa Mungu imenikumbuka kwenye nyama choma. Lakini baada ya hapo akakosa amani tena. Maana yake Mungu amempa ishara kwamba hichi kijacho mbele yako si salama. Sema basi amina jamani. Haleluya. Na nilikutajia vitu kadha kadha juzi ambazo itakusaidia, na nimekutajia maandiko yake, ikiwepo mauti ni nini kibibilia. Nikasema mauti ni adhabu, nikasema mauti ni sheria, nikasema mauti ni nini? Covenant, agano la mauti. Nikakupa maandiko Isaya 28:15 hadi 18, Isaya 28:15 hadi 18, Isaya 5:14, Isaya 5:14. Usirudie rudie, umeshaandika, isipokuwa wale ambao kuwepo tu warudie. Mauti ni agano kwa njia ya ndoto. Ukishaona unaota unalishwa vitu kwenye ndoto, maana yake madhabahu ya kwenu na mizimu ya kwenu ulikozaliwa wamekushindwa kukufesi, kukunyokea ana kwa ana, wakaamua kutumia vyakula ili waweze kukupata.
Ili usiwasumbue. Wangapi amenisikia? Halo, narudia. Ukiona unalishwa vitumbua kwenye ndoto, chakula kwenye ndoto, damu au maji ya maiti kwenye ndoto, manake ni madhabahu ya kwenu imeona ulichonacho ndani yako, inataka ishambulie iue, ili usiendelee kukomboa hiyo familia. Sio kama kuna mtu anaelewa. Sio kama kuna mtu anaelewa. Unapoota ndoto umeng'atwa na nyoka na wala sio joka, maana kuna difference kati ya nyoka na nini na joka. Kuna nyoka na joka. Unapoota ndoto umeng'atwa na nyoka, maana yake ni nini? Tafsiri ya hiyo ndoto ni kwamba Mungu anakujulisha kwamba kuna uharibifu, kuna sumu aina ya nyoka inayotoka kwa ule mnyama inayeleta tatizo la kuparalyze kwenye mwili wako. So unapaswa kunyanyuka na kufanya maombi ya kunyunyiza damu ya Yesu kwenye hicho kidole chako uliong'atwa au uliogongwa na nyoka, alafu hiyo damu ya Yesu iondoe agano la sumu ya mauti ya aina ya wanyama katika jina la Yesu. Sema amen. Wangapi wanaota wameng'atwa na nyoka? Jesus. Nyosha basi mkono. Unaota umeng'atwa na nyoka. Uwe serious, inua mkono juu. Unaota umeng'atwa na nyoka. Yanaanza kuachia, yanaanza kuachia. Naona damu ya Yesu imetamalaki hapo ulipong'atwa na hiyo nyoka. Na ulipong'atwa hicho kidole chako iliuma mpaka sasa hivi kilipata shida. Ulipong'atwa hapo, ulipong'atwa na nyoka kwenye ndoto ilipata shida sana. Na mimi naamuru damu ya Yesu ipite ndani yako. Ndio, damu ya Yesu ipite ndani yako. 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 Ndio, inua tu mkono wako moja juu. Ndio, napitisha damu ya Yesu. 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 Mungu wake, achia sasa, achia sasa, funguka, funguka sasa, ewe mauti, toka, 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 piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, ng'oka, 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 ng'oka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Na ule watu mwenye mtoto aende mbele na ule watu matofali ya kuchoma ngaratoni. Toka! Fire! Leta hapa, nyanyua huyo. Yes! Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Mighty name of Jesus. Ng'oka kila kinachokutesa. Fire! Fire! Achia nyota yake. Yes! Kanisa sema fire. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza mnyanyue juu. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza haraka. Hey! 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 Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Sogeza. Sogeza.
Nipishe! Nipishe nasema! Nipishe! Nipishe! Nipishe!
Sema fire. Ya pili fire. Kwa sauti fire. Sema fire. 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 Sema Uwe mzima. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa chochote kilichomfunga huyu binti afunguliwe kwa haraka kwa jina la Yesu. Hey, hapa hapa unampeleka. Hey. Tulikuwa tunapasha pasha kidogo tu, tuangalie kama tunaweza kukimbia Ngaramtoni. Sema amina. Haleluya. Tunataka nisome haya maandiko alafu tuingie kwenye maombi tuondoke. Amen. Amen. Jana nilizungumza kwa habari ya ndoto, ukiota mtu ndoto uko baharini au uko kwenye mto, yani uko katikati ya korongo, unachukuliwa na mafuriko. Nikasema kwamba maana yake ni kwamba ulichokibeba ndani yako ndiye adui anakiwinda ili akiue na kupoteza. Na nikazungumza pia kwa faida wale ambao kuwepo, nikasema unapoota ndoto uko shule ya msingi, nisikilize tafadhali, nisikilize tafadhali, hiyo ni muhimu ninachosema, alafu kina kuhusu asilimia 85.2. Nikasema mtu unapoota huko shule ya msingi, maana yake ni kwamba sio unarudia kwenda kusoma shule ya msingi, hapana, ni kukwamishwa katika ulimwengu wa roho, na chochote unachokifanya, malengo na mikakati ulionayo yanakwamishwa na adui. Wangapi amesikia? Wangapi ameelewa? Maana kuna kusikia na kuna kuelewa. Wangapi amesikia na kuelewa? Okay, thank you. Andiko lake linapatikana kwenye kitabu kile cha Zaburi 11:3. The Bible say kama msingi ukiharibika, mwenye haki hana lolote la kufanya. Kwa hiyo ukiota ndoto huko shule ya msingi, usijifurahishe kwamba unarudi kindergarten au primary school. Maanake ni vitu vyako vimekwamishwa. Cha kwanza, angalia nyumba uliojenga kama imemalizika. Cha pili, angalia malengo mlionayo na mume wako kama mmewekeza akiba. Cha tatu, sijaandika hizi vitu ila nashushua tu kutoka mbinguni. Angalia malengo ya kusaidia ndugu zako kama yanaenda sawa. Kama haiendi sawa, maana yake ni kwamba adui anafuruga malengo na mikakati mlionayo iwakwamishe kwenye eneo ili msipige hatua kiroho na kiuchumi na amani kwenye ndoa na elimu ya watoto wenu. So nyanyuka, omba maombi ya kujitenganisha na roho ya kukwamishwa. Kama hili kanisa linanielewa. Maana mnionee hata huruma. Naomba usiku na kesha, bado nakuja hapa Morning Glory, napiga kelele, bado nakuja kwenye semina, alafu mwaliki mtu kwenye semina aje kupata kinachomstahili. Kuanzia leo, kesho ijaye hapa katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Kwa hiyo ni kuomba maombi ya kujinasua kwenye eneo uliofanyaje kuhamishwa. Wangapi wana watu wako shule ya msingi? Hapo najua wako wengi. Nyosha tu usijifarisi. Unaona? Inua basi hata kujikausha. Okay. Inua, ongezeka. Wow. Leo kuna malaika atakutenganisha na roho iliyokukwamisha mahali. Natabiri juu ya mtu mmoja anayeelewa kiroho, kuna malaika atakayekutenganisha na roho iliyokukwamishwa mahali. Roho iliyokukwamisha hiyo nyumba yako, kuna malaika atakayekutenganisha. Roho iliyokukwamisha amani kwenye ndoa yako, kuna malaika atakayekutenganisha. Misha elimu ya watoto wako, kuna malaika atakayekutenganisha saa hii kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kuna kingine kinakuja.
Ukiota ndoto unafanya mtihani na wewe umeshafanya, umeshaajiriwa, umemaliza na chuo kikuu UDOM au DISM au Mzumbe. Ukiota ndoto unafanya mtihani, usifananishe ndoto ya kuota huko shule ya msingi na ndoto umeota unafanya mtihani. Maana tafsiri ya kuota ndoto unafanya mtihani maana yake ni kwamba kuna jambo. Nisikilize, tafsiri ya kuota ndoto unafanya mtihani na ukashindwa ukafeli kwenye ndoto, ukalia ukaumia, tafsiri ya hiyo ndoto ni kwamba kuna jambo lako liko mbele yako, unajulishwa kwamba Linafikia mahali ambapo halitafanikiwa kupenya, unashindwa. Kama kuna mtu hajaelewa, tafadhali ainue mkono aseme sijaelewa hapa, nirudie. Sitaki kumwacha mtu Misri. Nataka kama ni kwenda Kanaani tuende wote, tuingie wote. Sisema amina kama wewe sio mchoyo basi. Narudia tafadhali. Ukiota ndoto unafanya mtihani, angalia malengo uliyojiwekea mbele yako. Mungu anakujulisha kwamba kuna ambayo utashindwa kutimiza vile ulivyotarajia au kutegemea. Wangapi wanaota anafanya mtihani? Hapo na yenyewe hawapungui, wako wengi. Jiulize mwenyewe alafu jijibu mwenyewe. Kuna mikakati gani iko mbele yako alafu hukufanikiwa kwa asilimia ngapi? Maana yake ni kutokana na hiyo ndoto ulioota. Halo. Ukiota ndoto huko chuo kikuu, maana yake ni kwamba na ukasikia amani. Ukiota ndoto huko chuo kikuu alafu moyoni ukasikia amani, maana yake ni Mungu anakujulisha na kwambia umevuka level ya foundation ya misingi na wa sekondari, uko level nyingine ya ngazi ya juu. Ayayayayayayaya. Nasema ukiota ndoto huko chuo kikuu na moyoni ukapata amani, maana yake Mungu amekwambia nimekutenganisha na roho ya kushindwa, nimekupa neema na kibali ya kushinda na kufanikiwa. Wangapi wanaotaka huko chuo kikuu alafu wakasikia amani? Wow, safi sana mwanangu. Good. Yesu tukufu kwa ajili yake. Tusome ile andiko halafu tuweze kuingia kwenye maombi. Mwanzo 40, Mwanzo 40, Genesis, Mwanzo 40, sura ile ya 40 mstari wa 5 hadi wa 8. Mwanzo sura 40 mstari wa 5 hadi wa 8. Tamaliza mapema kwa sababu kuna watu wanahitaji kufunguliwa hapa kwenye kila eneo. Maana sio kila mmoja anaota ndoto, lakini sio kila mmoja anaumwa, lakini sio kila mmoja pia ana ugonjwa. Kuna mwingine anahitajika neema ya Mungu imtembelee na kumgusa. Sema amen. Mwanzo 40 5 8. Umeshafika? Alo, umeshafika? Mwanzo 40 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema wakaota nini? Wote wawili. Maanake wewe na mke wako, kama umeoleka, kama umeolewa. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake. Mwambie jirani yako, wewe una ndoto yako na mimi nina ndoto yangu. Ndoto zetu hazifanani. Kwa hiyo kuanzia leo unikome na kunikomaga, usinifananishe. Mimi sio copy, mimi ni original. Sasa kama wewe ni original bado unakaa ushangilia hata jamani. Nasema wewe sio photocopy, wewe ni original, umetengenezwa kwa mfano bora ya Kristo Yesu. Sema amina. Wow! Sema haleluya. Amen. Akasemaje? Akasema mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mwenyeshaji na mwenyeshaji, mwenyeshaji na mwekaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Hebu sema wamefadhaika. Sema tena wamefadhaika. Mwambie jirani yako hautafadhaika tena juu ya ndoto unayoota. Kuna maombi ya upako itapita, itaondoa roho ya kufadhaika ndani yako. Na ikishaondoa roho ya kufadhaika ndani yako, ndani ya nafsi yako, Itaachiliwa upako wa kicheko. Itaachiliwa upako wa kicheko, itaachiliwa upako ya amani, itaachiliwa upako wa furaha. Ayayayayayayayaya, itaachiliwa upako wa shangwe, itaachiliwa upako wa amani, itaachiliwa upako wa furaha ndani yako. Bwana jaza upako, upako, upako wa furaha, upako wa amani, upako wa shangwe, upako wa furaha, upako wa amani, na upokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tikisa jirani yako na kipapatio, hata kama hujapiga perfume, mwambie nimepiga perfume ya damu ya Yesu original. Mtikise na kipapatio, mwambie sitafadhaika tena. Mwambie my neighbor, listen me, hautafadhaika tena. Hata cheki mwingine anasema hajapiga perfume, amepiga damu ya Yesu original ambao haina expiry date. Nasema hautafadhaika tena. Wow! Haleluya, haleluya. Leo natabiri upako ambao Bwana atakuwa ndani ya nafsi yako. Hautafadhaika juu ya ndoto ya mauti, hautafadhaika juu ya ndoto mbaya, hautafadhaika juu ya maagano ya kipepo, hautafadhaika juu ya mizimu, hautafadhaika juu ya madhabahu. Badala yake utafurahi, utashangilia, utacheka. Mstari wa 7 anasema akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu, mwambie mwenzako, mbona uso wako zimekunjamana leo? Mkodolee macho, kodong kodong kodong, mwambie mbona uso wako umekunjamana kama malimao ya Tanga mzee. Mwambie hujalipa marejesho eh. Mwambie uso wako kuanzia muda huu natamka neema ya kibali ya kufurahi na kutabiria iwe hivyo katika jina la Yesu. Nasema natabiri juu ya mtu mmoja furaha, natabiri juu ya mtu mmoja furaha. Ayayayayayaya, natabiri juu ya mwanamke mmoja kibali kwa mume wake, kibali kwa mume wake. Natabiri juu ya mwanamke mmoja, Bwana akupe kibali mbele ya mume wako, mbele ya mume wako. Bwana akupe kibali hapo kazini, hapo ulipoajiriwa, ala ulipoajiri, hapo kwenye ofisi yako, Bwana akupe kibali. Paka. Woo! Hallelujah. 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 Tumalizie mstari wa 8 tuingie kwenye maombi. Akasema, wakamwambia tumeota ndoto. Mwambie mwenzako unaotaga nini? Mwambie unaota unafukuzwa na wanyama, unaogelea, na kule ulikozaliwa hakuna hata bwawa la kuogelea. Mwambie kuanzia leo hautaota hiyo ndoto tena, ila utaota ndoto nzuri ya Mungu kunena na wewe. Ayayaya, natabiri wote ndoto nzuri ya Mungu kunena na wewe. Unanena na uzima, unanena na baraka, unanena na kuinuliwa. Sema amina. Barikiwe sana kaka. Haleluya. Tumeota ndoto wala hapana awezaye kuyafsiri. Yusufu akamwambia, kuyafsiri si kazi ya Mungu. Akasema, tafadhalini mniambie. Mwambie mwenzako Mungu amemleta Musa wetu sokoni wanu. Mwambie Mungu ameleta daraja wetu ambao ni mtoto wetu kaka Christopher Mrema na Pastor Edwin na mtumishi Juliet Swai, ili wafanyike daraja la sisi kuvuka, kutolewa kwenye ndoto ya kulishwa nyama, kutolewa kwenye ndoto ya kuota tuko kwa makaburini, kutolewa kwenye ndoto ya kuota tuko shule ya msingi, kutolewa kwenye ndoto ya kuota tumekwamishwa.
Na sisi tunafanyika daraja la wewe kuvuka, daraja la wewe kuvuka, daraja la wewe kusonga mbele, daraja la wewe kuinuka tena, daraja la kuinuka, daraja la kubarikiwa, daraja la kubarikiwa. Sema amina kama unanielewa. Sema ay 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 ay. Kimekubalika hichi kwangu.
Rudia tena, sema ay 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 ay.
Gusa sasa, sema ay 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 ay.
Sema hichi kimekubalika kwangu
Na hakuna atakayeng'oa. Awe maadui zangu wakijaribu kung'oa, hao watafagiliwa na ufagio. Muone huo mshamba wa kiroho na ufagio wachelewa, ndio maana umecheleweshewa vya kwako. Sema na ufagio wa chuma, na ikikataa kwa ufagio wa damu ya Yesu haikatai. Pokea hiyo neema ya damu ya Yesu.
Haleluya. Mpe Yesu utukufu.
Naomba tumalizie hapa, alafu tutaomba haya maombi kwa upako. Yaani unaomba kana kwamba hautaomba tena. Na leo nikikuona unategea, sitamwambia mhudumu mlete. Nakuja tu na kupitisha dirishani moja moja kwa kubanana. Kwa jina la Yesu. Hata kutuletea roho ya mlazo. Hapa hatuna godown ya kulaza magari. Nasema hatuna godown ya kulaza magari. Tuna upako wa kuomba, tuna upako wa maombi, tuna upako ya uponyaji, tuna upako wa kutabiri. Ayayayayaya. Tuna upako wa kufungua, tuna upako wa kukuponya, tuna upako wa kukufungua, tuna neema ya kukuponya. Sema amina, haleluya. Wow. Amen. Andika hii point. Kugeuza matanga yangu kuwa kicheko. Jesus. Kuna changiki moja anaonekana ni bibi, lakini ni changiki kwenye ulimwengu wa roho, ameelewa jambo. Kugeuza matanga yangu kuwa kicheko. Ayayayayaya. Yesu atageuza huzuni wako kwa furaha yako. Ayayayayayayaya. Haujanielewa, sikiliza. Yesu atageuza hiyo ugonjwa kwa uzima, kwa uzima. Atageuza hiyo ugonjwa kwa uzima leo, kwa uzima leo. Ayayayaya, haujanielewa. Nasema Yesu atageuza hiyo ugonjwa kwa uzima.
Umeandika?
Umeandika aje?
Ati?
Wow, thank you. I love you so much. Wewe pokea tu, mume wako hata kulaumu maana imetoka madhabahuni. Sema amina. Zaburi. Zaburi, hilo ndo andiko la hitimisho kwa siku ya leo. Tutaomba kwa upako na watumishi mjipange vizuri, sababu kuna watu wataanza kugeuza masikitiko wao kwa ni kicheko na furaha. Kuna watu wataanza kugeuzwa laana. Naona familia moja itageuzwa laana kwa baraka leo. Nasema naona familia moja itageuzwa laana iliyotamkwa kwao kwa baraka. Itageuzwa laana iliyolaaniwa kwenye familia yako ifanyike kwa baraka, ifanyike kwa baraka, ifanyike kwa ushindi. In the mighty name of Jesus. Zaburi 30 10 11. Zaburi sura ya 30 mistari wa 10 hadi mstari wa 11. Zaburi sura ya 30 mstari wa 10 na 11. Naomba nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wow, thank you, I love you. Anasema, E Bwana, usikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. 11.
Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Ayayayayayayayaya. Ulinigeuza matanga yangu kuwa machezo. Ulinivua gunia ukanivuka furaha. Guy, guy, guy. Ulinivua gunia ya laana, ya maneno mabaya, ya aibu, ukanivika furaha jioni ya leo. Nasema kuna mtu atavuliwa aibu siku ya leo, atavalishwa furaha. Bwana anasema ya kwamba maombi ya siku ya leo atakuvua hiyo huzuni ndani yako, atakuvalisha vazi la baraka, vazi la furaha, vazi la amani, vazi la ushindi. Ayayayayayaya, vazi la amani, vazi la furaha, vazi la ushindi, vazi la amani. Na mimi natabiri juu yako, Bwana ageuze laana iwe baraka kwako. Bwana ageuze laana iwe baraka kwako. Bwana ageuze masikitiko iwe furaha kwako. Bwana ageuze huzuni iwe kicheko. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, weka vitu vyako sawa. Roho Mtakatifu, jioni ya leo, asante Bwana, nimesikia neno lako ya kwamba leo utageuza. Maanisha kwa sauti ya kwamba leo utageuza kila laana juu ya maisha yangu. Piga kelele, leo utageuza kila laana juu ya maisha yangu iwe baraka, iwe baraka. Sema leo nageuza kila huzuni kwa furaha. Sema leo nageuza kila ugonjwa iwe uzima. Mara ya kwanza. Kama kuna mtu amekaa, mtandike makofi. Sema nageuza kila ugonjwa, presha, kensa, kisukari, vidonda vya tumbo, korona, nageuza, nageuza, nageuza. Ewe mauti, leo, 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 leo nakugeuza. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, nakugeuza, nakugeuza, nakugeuza. Achia afya yangu, achia afya yangu. Hebu geuza magonjwa, geuza magonjwa yanayokutesa. Anafunguliwa. Kuna mtu ndugu yake anafunguliwa kwenye hiyo, ndio, huyo tayari, huyo tayari, huyo tayari. Namuona huyo, namuona anafunguliwa. Ya. Rapa pa pa. Geuza roho ya ulevi, iachie familia yenu, iachie. Naomba ugeuze roho ya ulevi kwenye hii familia, ipatikane roho ya neema. Sema geuza, geuza. Mikono miwili juu. Nataka useme mara ya tatu, nageuza roho ya ulevi. Inua mikono miwili juu zaidi. Jesus. Nataka useme kwa upako mara tatu. Nageuza roho ya ulevi kwenye familia yangu niliyozaliwa. Nageuza roho ya ulevi kwa shangazi yangu. Nageuza roho ya ulevi kwa mjomba. Nageuza roho ya ulevi kwa baba mdogo na mama mkubwa. Nageuza. Utatamka kwa upako, kwa kumaanisha kuna upako itapita, itakufungua wewe. Yeye ndiye anafunguliwa kule aliko. Sema yeye Yesu, jioni ya leo nageuza, geuza, nageuza roho ya aibu, ya ulevi, nageuza roho ya aibu, ya ulevi kwenye ukoo wangu, kwenye familia. Geuza pili, nageuza,
Geuza rapapapa, geuza urefu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Geuza, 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 ripapapapa, rapakosaka. Ndio, ndio. Wengine ni waume wao, waume zao wametupiwa roho ya ulevi. Pindua, pindua, pindua viti vya ufalme,
Funga macho yako, inua mikono yako tafadhali juu zaidi kabisa. Namuona mtu ambao amefunga siku 21 ili akomboe familia yake kwenye roho ya ulevi, lakini vita imezidi. Nasema malaika, huyo mkombozi wa familia akimbie mara moja. Hey, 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 hey. Kamata, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Kwenye paji la uso wake imeandikwa nabii mkuu wa kuleta heshima kwenye familia. Yuko hapo, haya, huyo hapo, haya, mwachie mkono wa kulia. Tembea, tembea. Yes, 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 yes. Tembea. Leta huko mbele, leta huko mbele, leta huko mbele. Msako inapita, ni msako inapita, ni msako inapita, ni msako inapita. Raba ba ba ba. Inapita. Bado inua mikono juu. Bado naona watu watatu, naonyesha watu watatu. Funga macho yako, weka mikono juu. Naonyesha watu watatu. Huyo hapo mwingine, huyo mwachie, mwachie, kemea, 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 njoo, njoo, njoo. Bado inua mikono juu, inua mikono juu. Bado namwona mwingine, namwona mwingine kwenye paji la uso wake imeandikwa na makapi nyeupe na malaika wa familia, wa kukomboa familia. Huyu hapo, huyu hapo amenaswa pale katikati, naita huyo nabii. Wanaume, kamata huyo, kamateni huyo, tembeza watu, leteni watu huko. Rabababa, funga hiyo milango, nasema njoo, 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 njoo. Hali ya hewa imebadilika, njoo, watu wanafunguliwa, njoo, tembea, tembea. Inua mikono juu. Mtakatifu ananionyesha ni kikubwa sana. Kaeni kwenye malango wanaume. Namuona mwanamke ambaye amebeba nyota, nyota ya heshima kwenye familia. Namuona yule pale. Leta huyo mwanamke. Leta huyo mwanamke. Jesus. Weka mikono juu. Namuona mwanamke pale ambao ni nabii wa heshima. Mkono wangu wa kushoto, yeye nabii wa familia. Njoo. Jesus. Namuona mtumishi mkubwa kwenye ngazi ya familia. Namuona mtumishi mkubwa. Haya, njoo, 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 njoo. Huyo hapo, huyo hapo kwenye nguzo ya pili. Anatembea, anatembea, anatembea huyo. Anachelewa. Nawaita wote, nawaita wote. Tembea. Njoo. Ee Yesu. Ee Yesu. Ee Yesu. Naomba unitoe. Naomba unitoe. Kwa sauti, naomba unitoe. Watumishi jipangeni vizuri, funga macho yako. Ee Yesu. Naomba unitoe popote ilipokamatwa kibali changu. Sema ndio. Namuona mmoja kwenye mkono wa kulia, malaika anamtoa katikati ya giza. Walete, walete, walete right now, walete right now. I declare power of healing, I declare power of healing. Walete, walete. Mikono juu. Namuona mmoja ambao ni nabii wa familia, jina lake limedumbukizwa kwenye chupa kijani na mganga wa kienyeji, na mganga wa kienyeji, na mganga wa kienyeji. Bandika mkono wako mahali penye shida. Bandika mkono wako mahali panapokuuma. Uponyaji, wapokee uponyaji watoto wako, wapokee uzima saa hii wanayeumwa na miguu. I declare power of healing in the mighty name of Jesus Christ now. I declare power of healing. I declare power of healing. Ninatangaza nguvu ya uponyaji kwenye hilo tumbo. Ninatangaza nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa umepokea na umekuwa mzima kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja apige kelele aseme.